Haya, sasa tutazungumza na kijana hapa, kijana wa bibi. Ukimwangalia ni gentleman ambaye ametulia kabisa anapendeza. Ukianza kumwangalia kiurefu na kiupana zaidi, kiundani, ni kama analingana na kijana huyu ambaye ni baba yake sasa hivi inasemekana. Atatuambia ilikuwaje baada ya mara ya kwanza kabisa kusikia kwamba mama yake anaishi au yupo kwenye mahusiano na kijana huyu. Kaka, habari?
Safi.
Kwema?
Fresh.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, nani mtoto wa ngapi na huna umri wa miaka mingapi kwa mama yetu hapa. Fahamu tu compare jinsi, kwa sababu kwa muonekano unaonekana kabisa unalingana na kijana ambaye ni kama baba yako sasa hivi, baba yako wa kambo, na anaishi na mama yako huyo.
Mimi naitwa Zohan. Zohan Anwari. Na ishi South Africa, kuja huku lakini na umri wa miaka 29.
Mtoto wa ngapi?
Mtoto wa pili katika familia.
Sasa tunataka tufahamu ulichukuliaje mara ya kwanza ulipopokea taarifa hii kwamba mama yako ameshapata mwanaume wa kuishi naye, kwa sababu baba yenu alifariki labda muda mrefu sana.
Taarifa nilipokea lakini ilikuwa kidogo katika hali ngumu kwa sababu haikuwa rahisi hivyo. Kwa sababu mama tangu mzee ametutoka ni muda kidogo, alafu kuingia tena katika mahusiano ilichukua vigumu kidogo kuipokea hiyo taarifa. Kwa hiyo nadhani baada ya kuwa nimeambiwa nikaipokea, lakini haikuwa moja kwa moja. Yeah.
Haya, tunataka tufahamu ulipokeaje na mwanzo ilikuwa ni ugumu gani ambao ulikuwa umeupokea mwanzo? Ulipinga vipi?
Kwanza kupinga kuna kuja kutokana na mtu ambaye nilisikia na mahusiano naye. Yani ni kijana mwenye umri wangu. Sasa hoja mahusiano ya kupishana umri inakuwa sometimes yani kama inakuwa ni by psychologically ni kama inakuwa ni ugomvi wa kisaikolojia hivi. Mapenzi ya kupishana umri. Sasa niliangalia hiyo kitu ikaniwa mimi ugumu, nikaona kabisa sasa kutokana na mama umri wake na kijana anayetaka kwenda kuwa ndo baba yetu sasa hivi, ilinichukua mimi ugumu kiukweli sana katika hilo.
Haya. Ili kuchukua ugumu, ulifanya yani, tunataka tufahamu ulifanya reaction gani? Yani ulichukua hatua gani? Ulimkataza mama yako, ulimwambia usiishi na huyo mwanaume, au ulimtafuta labda kijana ambayo ni mnalingana umri? Ulichukua jukumu gani? Ndio tunataka tufahamu hicho. Sawa, kibiological au kisaikolojia inakuwa sio vizuri.
Cha kwanza mimi mama nilimuuliza vizuri, nilimuuliza mama na akanihakikishia yeye mtu ni kijana ambaye amemchunguza kwa muda na amempenda. Kwa hivyo mimi nilichoamua kufanya, mimi nilijaribu kufanya uchunguzi mimi binafsi kwa kujiridhisha mimi mwenyewe, kwa kuwatumia hata watu kumchunguza, kumwangalia. Kwa hiyo nikaanza kuona kijana mmoja ambaye ni ndo baba yetu sasa, ameshakuwa ni mcha Mungu, ni mtu ambaye ana kazi zake na anaonekana pia hajakaa kitamaa tamaa. Kwa sababu wakati mwingine unajua si familia yetu hii nilivyokuwa nadhani pengine baba amekuja kufuata mali. Yeah, kwa hiyo nilivyomuona nimeona kijana fulani ambaye kidogo naye pia anajituma, anajitafutia cha kwake, ya naona ni sawa.
Haya. Baada ya hapo ikachukua jukumu la kukubali sasa.
Aswa. Ndio.
Haya sasa, baada ya kukubali, wewe kukubali, lakini sasa unajua kuna ile labda watu wako, kampani yako, jinsi ulivyokuwa unaishi na mama yenu, walipochukua hiyo swala au waliposikia kwamba mama yako labda anaolewa na au anachukua au yupo kwenye mahusiano na kijana ambaye analingana na wewe mwenyewe, ilikuwaje? Yani ugumu ulikuwaje?
Kama nilivyosema hapo awali, kwa mwanzoni ilikuwa ngumu kidogo kwenye hilo swala, lakini kutokana na ambavyo imekuwa sana mapenzi bwana, oga hamtu achaguliwi wala mtu afusiwi bwana. Kwa hiyo mama yeye ndio chaguo lake, ameliona, na sisi kama watoto tumeridhika na tumekubali, tumeridhia. Sasa hata huyo mtu wa pembeni sisi tumsikilize ni nani? Ili chaguo la mama bwana, kwa hiyo mwenyewe ameona upande wake ni sawa. Yeah.
Sauzi ni mishi gani?
Mimi ni DJ kule. Mimi ni DJ South Africa ya.
Kwa hiyo swala ni kawaida tu kwako.
Swala lipi kawaida?
Haya sasa, tunataka tufahamu sasa, ni muda mrefu sana, huenda labda hata siku mama yako anaolewa hukuwepo, lakini sasa hivi kwa mara ya kwanza umemwona mama anavaa shela. Ulijisikiaje hiyo moment?
Hiyo ni hatua ambayo kila mtu anapitia, lakini upande wangu sioni kama ni mbaya, kwa sababu ndo moja ya wajibu wa kila mtu, kwa sababu katika hali ya kuoana na nini huwaga inakuwaga hivyo. Kwa hiyo sidhani kama naona ni ina shida kuhusu hilo.
Ulifurahi tu, hamna shida.
Hiyo haina mbaya.
Na umeoa tayari?
Mimi mwanamke wangu yupo hapa, nimekuwa naishi South Africa, kwa hiyo sijaoa, lakini naishi naye tu kama mchumba.
Haya bwana. Na alisikiaje labda baada ya kusikia labda mama yako ana mchumba wake wa miaka 27 na wanaishi vizuri tu?
Mimi mwanamke wangu ni mzungu, kwa hiyo yeye unajua utamaduni wa kizungu the way ulivyo. Yaani hilo swala ni kawaida mno. Ni kawaida sana. Ni kawaida sana sana. Tena ndo kwanza yeye alikuwa anaizungumzia kwa kumtania tu mama mkwe wake, yani hawezi kuwa na mzee mwenzie. Ya, kwa hiyo kwa kupata kijana yeye kwake aliona ni kawaida sana. Ya, kwa sababu hata baba yangu mimi, baba mkwe wangu yeye pia ni kijana. Ya.
Haya. Unahisi labda heshima ipo ndani ya nyumba, mnaheshimiana vizuri wewe na huyu baba yako ambaye ni kijana mwenzio?
Unajua swala la heshima, heshima huwaga ni mtu binafsi. Unajua heshima ni huwaga ni mtu binafsi. Yani heshima ni mtu, yani heshimu ni kuheshimu. Kwa hiyo tunaheshimiana. Na kama nilivyosema hapo awali, kijana mmoja ambaye anaijua dini, anamjua Mungu na pia ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna ugumu kwenye hilo, hatushindwani. Yeah, tunaheshimiana
Umembadilisha dini kutoka Uislamu mpaka kuingia kwenye Ukristo.
kabisa. So ukipenda bwana ua penda na boga, wapenda na ua lake. Ndio inavyokuwa.
Au hapo ndio kilichokufanya uamini kwamba labda anampenda mama yako?
Hapana, lakini kwa kusikilizana zaidi, kusikilizana, mapenzi, wao wenyewe wameamua kupendana. Kwa hiyo sisi kama watoto hatuna chaguo, tumeamua kukubali na tumelipitisha. Ni sawa tu.
Na alivyopewa crown ulijisikiaje? Bi mkubwa kumkabidhi crown mume wake mtarajiwa?
Yale ni mapenzi, kwa sababu hata mimi pia nimefanya vikubwa kwa mwanamke wangu huyo nilionaeka naye, lakini hayo ni mapenzi, kwa sababu sasa kama vitu nyumbani vipo, kwa nini asipewe? Na hiyo crown ni ndogo tu, yani kwa mapenzi hamna kinachoshindikana, hata ndege anaweza akapewa.
Haya bwana, lakini tumeona kuna vitu labda unazungumziaje, kwa sababu nyie mlitutafuta baada ya kuona mlinitafuta baada ya kuona kwamba kuna watu wanaongea tofauti, wanasemekana kama ni familia ya kwenu. Baada ya kuona hivyo, labda kuzungumza kwamba bi mkubwa kuweka wazi anaishi na mwanamume ambaye ni chini ya miaka, yani amempita miaka mingi sana, kwa watu wanaongea tofauti, ulijisikiaje? Kwa sababu mlituambia kwamba walichokifanya sio, na ndio maana na nyinyi mmeamua labda kueleza hichi kuonekana.
Kiukweli hao wanaozungumza pembeni huko, sisi bwana hatuwezi kuwafahamu. Kiukweli sisi katika familia yetu tumezaliwa sita. Umeelewa? Sasa kama kuna mtoto mwingine wa nje, mama ndio atuambie, lakini sisi tumezaliwa sita ambao tunafahamika na tunajuana. Umeelewa bwana? Na mimi Dhoan na dada yangu hapa na wadogo zangu wengine. Sasa hawa wanaosema pembeni kwamba maneno ya huyu mara mama hivi mara vile, si hawa watu wafahamu. Yeah.
Haya, unawaambia nini sasa hivi watu, jamii kiujumla na Afrika kiujumla, kuhusiana na hili swala, kwa sababu ni tofauti kabisa na wenzetu wa huko Ulaya?
Mimi ninachoweza kusema kwamba kwanza sisi upande wetu kama familia tumelipokea vizuri na tumefurahi, kwa sababu pia mama amekaa katika hali ya upweke Almost kama miaka kama 5 amekaa katika hali ya ukiwa, upweke tangu baba yetu ametotoka. Lakini mimi nachoweza kusema hasa Waafrika wasiwe na ile scenario kwamba mapenzi lazima umri tuendane. Wasiwe na hiyo kitu, kwa sababu siku hizi maisha yamebadilika sana. Wapo ambao wana umri mdogo, unakuta mtu ana umri mdogo lakini akili ikawa kubwa vile vile. Unaelewa? Unaweza kukuta mtu akawa ni mdogo lakini mawazo yake kawa ni makubwa. Unaelewa? Na paka unakuta yani wasifikirie kuwa mapenzi ya umri tofauti, ya umri mdogo kwa mkubwa ni upotofu au ni mila tofauti. Hapana, ni kawaida sana. Tena kwa sisi ambao tumepata bahati ya kuzunguka zunguka nchi za watu, hiyo ni kawaida sana, ni kawaida mno. Ya, kwa hiyo wenzetu na washauri wa Tanzania wasiwe na hiyo kitu kusema kwamba mapenzi ya umri mdogo na mkubwa sio issue. Issue ni upendo, na je, mnasikilizana, mnaelewana. Hayo ndio kinachotakiwa katika maisha.
Haya, nikuulize labda swali kidogo la uzushi. Ingekuwa ni wewe, ungeweza kudate au kuoa mwanamke ambaye amekuzidi umri? Ni kama bibi labda.
Unajua penye upendo waga naweza nikasema hata uongo unajitenga, lakini binafsi kinachonisukuma ni mimi ndio nimetaka mapenzi ndio yamenifanya mpaka mtu nikamchukua na nikamchagua. Unaweza kuona ile hata mwandishi habari unaweza ukafikiria hata wewe mwenyewe kiupande wako unaweza ukaona kwamba kuna wakati unaweza kaa na mtu katika mahusiano wa rika lako, lakini bado pia akakusumbua. Kwa hiyo ukaona ni vyema ukatafuta mtu ambaye kidogo amekuzidi umri na ukadumu naye. Kwa hiyo mapenzi bana huwaga ni vice versa, huwa ni tofauti. Sometimes inaweza kawa ni hivi, ikawa ni vile. Kwa hiyo inawezekana hata mimi pia ningeweza. Kwa sababu pia hata mimi mwanamke wangu amenizidi umri lakini hajaniacha sana.
Umepishana miaka mingapi na huyo mzungu wako?
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Yeye ana 32 na 31, mimi na 29. Yeah.
Haya bwana, hongera.
Asante sana.
Bi mkubwa, unasikia mwanao kijana wako?
Nimesikia.
Umejisikiaje kwamba mwanzo alikuwa anakuchunguza afu bila wewe mwenyewe kujua anatuma hadi watu wamchunguze mume wako?
Yeye mwenyewe alikuja tu akaniambia mama da. Yaani mimi nilikuwa nachunguza lakini yani sasa hivi niko huru. Fanya vyovyote unavyoweza. Tumempokea huyu baba.
Enjoy sana, unafurahi sana.
Kwa nini sifurahi? Na enjoy vibaya mno.
Haya, nadhani mimi umesikia maelezo hapa ya kijana wake bi mkubwa hapa au mtoto wa kijana wetu hapa Shine, kijana wa miaka 27, lakini anafanya makubwa, anaelea familia hii kiasi kikubwa sana. Lakini bado kuna mabinti ambao ni wadogo tu ambao wanalingana umri na kijana huyu Shine, na wataongea jinsi walivyoikuta, jinsi walivyochukulia hii hali mama yao kuolewa na huyu kijana, ingawa wenyewe wanalingana kwamba huenda labda yeye Shine angekubali labda au labda angemuoa huyo hao watoto au mabinti wa bi mkubwa wetu hapa.